Kama kawaida bwana, Jahazi George Bantu Musa Hussein na Captain Gala Jihabash Shavla leo H Baba leo hapa Jahazini, na tuko live Mwanza 88.1 hapa Diamond Royal Hotel.
Mimi naomba niwe mwazi. Watu wote wanataka kujua swala la simu kuingia maji. H Baba akacheza mpira, kafanya nini, kafanya nini, kafanya nini. Tunajua
Milioni 2 ya kodi hiyo.
umeshanielewa vizuri. Na akapewa milioni 2 akakata tiketi kuja Mwanza, ndio tuko naye hapa au vinginevyo. Ndio mimi sijui. Lakini nataka milioni 10 sijui. Kuna mambo mengi hapa kati yanasumbua. Na sisi tumekuwa kwanza kumpata H Baba tuzungumze naye na kuangalia kwa sababu nitamuonea aibu. Umeelewa vizuri? Ila si ujumbe anaopata.
Ndio, yupo mkatae mpe tu.
Ayuba.
Ebana, mimi simu nimeitoa jana kwa fundi. Namshukuru fundi kwa kweli, amejitahidi sana, anaitwa fundi Ndambwe. Amejitahidi sana. Yaani kiukweli nimefurahi sana. Unajua simu
Ndambwe. Umemlipa?
nimemlipa kwa sababu simu yangu sio ya gharama sana msa. Ni kama 400,000 tu. Kwa hiyo amna.
Mimi kwa hofu labda umemsomea dua, maana mtamu mdomoni.
Yaani Kitemi tunaenda sawa na watu ambao unajua fundi anaheshimika. Amesababisha simu yangu imekaa sawa sasa hivi. Sababu ndani ya simu ndio naweka reseni huko huko nyuma. Hii ndio reseni hapa ambayo na yenyewe ilikuwa imeroa.
Okay. Hii hapa.
Na yenyewe iliroa. Hapo nilikuwa sionekani kabisa, hata traffic alipata shida sana. Yaani kuniona, unajua maji yakiingia ni tatizo sana. Simu yenyewe ndio imepona.
Bana we jamaa sikia bana, vipi Konde Gang?
Wapi?
Sikiliza ngoja kwanza. Kwa hiyo ndo baada ya simu kuingia maji kazi kazi za jiposti za Diamond.
Ngoja
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, sijui nini kilitokea. Lakini pili ni kwamba nilisikitika sana kuona mtu anaenda kuzungumzia maisha ya H Baba kati hamjui H Baba. Sasa nataka niulize, thamani ya V8 na thamani ya Range ni sawa? Na mtu anapoenda kuongeza anaongea habari za milioni 2 ni sawa? Kwa muda mwingine usiongee tu kufurahisha watu ama kujifurahisha.
Ile ya kodi uliomba.
Sijawahi kuomba kodi sababu mimi nimewatangulia wao kuishi Dar es Salaam. Msukuma apigi hodi. Mimi nimewatangulia wao kuishi Dar es Salaam kabla wao hawajaja, wako vijijini wote.
Sasa amekujaje?
Sasa yeye ambaye kajichanganya kwenda kutafuta sifa, anataka kunichonganisha mimi na Harmonize. Hatuwezi. Mimi Mikonde Boy ni mwanangu na jana nimempatia tuzo ya album bora ya Afro East. Nimeitoa mimi mwenyewe tuzo. Sasa muulize yeye aishaye kumpa zawadi gani Harmonize. Sasa yeye na mimi ni tofauti. Mimi siendi kuomba pesa, mimi naitafuta pesa ili niweze kuiweka kwenye mzunguko wa maisha yangu mimi. Kumbuka mimi nimezaliwa peke yangu, mamangu ananitegemea, familia yangu yote inanitegemea mimi.
Lakini ulikuja dao ukaomba hela ya kodi ukapewa milioni 2 ndo nauli ukaja nayo Mwanza. Ndo story tulikuwa nayo.
Mimi naishi Mwanza na kaa Dar, sababu familia yangu, watoto wangu wako Dar es Salaam. Kwa mimi Dar naingia kila siku. Sasa je, tokea ni mimi kwenye ndoa na muda gani? Na zaidi ya miaka 8. Sasa kama na zaidi ya miaka 8 walikuwa wapi wao kunilipia kodi mimi? Walinilipia mahali? Shughuli yangu mimi sikuwahi kuchangisha, nilifanya shughuli mwenyewe. Waliniletea hela wao?
Sasa msimamo wako ni upi? Umejitoa kule Konde Gang na umehamia Wasafi au umebaki wapi?
Mimi sijawahi kujitoa sehemu yoyote wala sijaenda sehemu yoyote. Unajua mtu akiwa na kihoro ni kibaya sana. Ndugu yangu yule anatakiwa atulie kwanza, tuache. Mimi na Harmonize tumetoka mbali. Wakati tunapambana vita yetu sisi wawili, yeye hakuwepo. Yeye kaja kujichomeka akiwa na shida zake, hela mafuta anapitia pitia pale. Anatakiwa ajiheshimu, yeye ni mwanaume. Asikae kusema eti mwanaume mwenye ndevu, ndevu zinaheshimika. Yeye kama hana samani ajitafute, ndevu zinaheshimika. Huwezi kuwa na ndevu afu ukawa huna hela, ni tatizo. Kwa hiyo yeye ana matatizo hapo alipo. Umeona? Awe makini kwa sababu mimi nimshangae eti oh jamaa akaja kuomba milioni 2. Sasa unajiuliza Dar es Salaam nimekaa zaidi ya miaka 15. Yeye hajafika hata mjini. Waliwahi kunilipia kodi wao? Usha kunisikia mimi Musa lini mimi hata mtu kalalamika eti baba kaja siku nipiga kizinga? Nani aishawahi? Sababu wasanii wote taarifa zao zote watu wanazo. Mimi sina tabia hiyo, sina. Na miaka yote Musa tokea wewe unanijua, huja kunikuta tembea kwa mguu. Dar es Salaam tena jiji ambalo ni gumu, mimi natembea na magari ambayo wengine hawana. Sasa yeye kupata kale ka clown basi kaisi kama watu wote hawanaga magari. Sisi clown kwa Mwanza ni gari ambazo tunabebea mayai. Kabisa. Kwenye kuku wa kienyeji, hata kuku mliokula leo hapa wanatoka kwenye clown, yani kwenye buti ya clown sababu ni pana ndio tunaweka wale kuku na mayai yake. Sasa naona watu ndio wanaenda kutongozea, sijui mademu, sijui wanazungukia, sijui wanaenda kutesea. Wewe wanajiongeza. Mtu kama mimi nikikwambia nikija na hii V8 unaona kabisa kuna shughuli ambayo inaendelea. Kwa hiyo ndugu yangu Mwijaku, kuwa makini unapozungumza sababu Wasukuma wote walikucheka.
Wasukuma huwa hawatii huruma. Msukuma apigi hodi hata siku moja.